Woi! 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 Bani wakwa! Woi! Ngai! Ngai! Bani! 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 Woi! Bani! Woi! Ngai! Woi! Ngai! Woi! Ngai! Woi! Mambo yake! Woi! Mambo yake! Woi! Ngai! Woi! Ngai! Woi! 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 Ngai! Woi! Woi! Ngai! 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 Oh, Ngai!
Lynn, nĩ ũkũnjoera na twakwarie? Nĩ ũkũnjoera no ngone ngwarie?
Ĩĩ.
Kũ? Kũ Bishop? Ai kũu. E Murang'a. E Murang'a.
Nĩ mathiĩ thĩinĩ.
Eh. Ũkora atĩa? Ũkora? Tani ngoya.
Tunaona.
Ũrĩa ĩ mũrĩ o kũrĩa nĩ wega mũno ndakĩra gũkuona rĩngĩ.
Eh, yes. Eh, sio eh. Eh,
Hebu salimia JCM team rĩngĩ.
eh,
Mm.
eh.
So mweshi ulikuwa na si tulikuwa tuna plan kwenda.
Yeah.
Ehe.
So make sure tumefuatilia ndo tuone.
Yes.
Sawa, sawa, karibu.
Eh, ndakwĩre namba yaku ndateithia kaindĩ.
Eh, 2 3. Ũcio nĩ mwaci ũrĩkũ?
Ararũgama president etagwo Patrick Osoi.
Oh.
Mm.
Hiyo ninatumia. So niandike tu jina yako.
Eh.
Utaipata.
Haya, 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 watu wote wakuje. Pastor Wanjiku, Pastor Wanjiku,
Haya, kujeni pande sasa.
Pastor Wanjiku, karibu, karibu, time.
Kujeni sasa.
Tuenda kuna watu wa
Haya, kujeni, kujeni, kujeni hapa ndani tafadhali. Naomba kujeni pande sasa. Kila mtu.
Hiyo na baba, kujeni hapa. Oya, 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 watu wakuje sasa. Nataka kuanza journey ya Boniface. Wale wamekuja juu ya mazishi, kujeni tupate prayers before tuende. Madam, Pastor, karibu, karibu, karibu. Madam, Bishop, nani wote wakuje. Kujeni mbele, ni wakati wenu hii. Tupate prayers ndio tuanze journey yetu.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si tuimbe pamoja alafu ndio tuombe. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Baba twasema asante, Yesu twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Bwana awabariki sana, na nitamleta Pastor Frank ataweza kutuombea, na tuko hapa ili tuweze kufariji familia, tuwatie nguvu. Kwa hivyo tukuwe na nguvu, tukiwa na nguvu familia watakuwa na nguvu, si ni kweli? Kwa hivyo niite Pastor Frank aweze kutuombea. Akimaliza kuomba, tutakuwa na MC mwenye atatuambia tutaenda hivi, tutafika hapa, alafu najua mambo itakuwa salama. Karibu sana.
Kwa dakika moja tafadhali, naomba Shosho wa Boni amekuja. Shosho wa Boni alikuwa amechelewa, tafadhali tunaomba tu kidogo.
Tusheboni, ndio tunamgoja.
Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga,
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale watu ambao wako mbali wakaribie tuweze kuomba pamoja, kwa sababu kila kitu inafanyika Mungu akiwa mbele. Praise the name of the Lord. Ya kwamba ni kusema poleni sana kwa familia na tena marafiki na wale ambao ni wa karibu sana na Boniface. Kwa yale ambayo imetendeka na yale ambayo yametupata, lakini tunaomba ya kwamba Mungu atazidi kutupatia nafuu kwa roho zetu wakati ambayo zimeinama. So I know today it will be very sad day for us and for many Kenyans. But my prayer is, let us trust in God. And also to the young people, the Bible says in the book of Jeremiah 29:11, that for I know the plans I have for you, says the Lord. Not the plans to harm you, but the plans to give you a hope and a future. The kingdom of heaven has good plans for us. No matter what has happened to Boniface, what is happening to anyone else, what I believe is God himself is saying that he has good plan for us. So nothing should harm us, nothing we should get worried of, because God the Father, the Creator, the author of us, he has good plans for us. The Bible says in the book of Matthew chapter 5 verse 4, that blessed are the mourners, for they shall be comforted. So what we are praying today, we know that the blessing of the Lord is together with us. And because we are mourning our dear brother, our son, our friend Boniface today, I know that no matter what, the blessing of the Lord is to us, and I know we shall receive his comfort that he gives to the people that he loves. So I pray for the peaceful day today, for love. We remain united. Whatever you are going to see today, let us just come together and tushikiriane na tupendane na tusikuwe na vita, kwa sababu yote imefanyika na Mungu wako, na Mungu ndiye tu anaweza pigania wale ambao ni wanyonge. Mungu atatupigania na atasimama nasi, na there is no way God will ever leave us. Praise the name of the Lord. So let us stand strong and let us pray for our country. Let us pray for one another and pray for today and also for the family. Hii wakati ni ambapo tunafaa kushikilia familia kabisa kwa ukaribu na pia kwa ukarimu, na Mungu wetu atatubariki. So we are going just to pray, then I'll give the MC of the day and he shall give us the other program after this, how we are going and the other things. God bless you so much. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we worship your name this morning. Thank you, God, for giving us the gift of life. Thank you, Father, for making us live today. Thank you, Father, even for giving us the years, oh God, that we live with Boniface. Father, how I pray this morning, I pray for the family that you are going to comfort them and you are going to give them peace. I know today it's a very sad day to us. It's a very hard day, oh God. And it's a very even difficult, oh Jehovah, to accept that one of us have leave us. But Father, because you are the comforter, and Jesus Christ, you promised us, oh God, that the mourners are blessed and the mourners shall receive comfort from the Father. We pray for your comfort today, and we want to come against any other kingdom that is against us, oh God. We pray that today it will be a successful day to the family. We pray today it will be a successful day as we put Boniface to rest. How I pray, oh Father, that anything, oh Jehovah, King of the glory, that may be brought up, oh God, so that it may bring us, oh Jehovah, King of the glory, to desperation of this day.
I condemn it and rebuke it in the mighty name of Jesus. Baba, naomba utatembea pamoja nasi. Naomba Mungu hii siku itaenda vizuri, na pia ibada yote na mwenye yote ataongea siku ya leo atafanya kuwe na amani na tuwe pamoja katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba hata tukitoka hapa twende safari ya kwenda Murang'a. Mungu tupatie safari njema na utuwezeshe kufika huko tukiwa na amani yako na tumebarikiwa nawe. Na Mungu, tukiendelea na mambo yote ambayo imepangwa, tunajua Mungu wewe utasaidia na utafanya kila kitu ambayo tumepanga tufanikiwe kwa baraka zako, kwa sababu wewe tunakuamini. Come, O God, and encourage us. Come and give us, O God, strength. Because the Bible says in the book of Psalm 46 that you are our refuge, you are our strength, and even in the times of trouble, you are always with us. You are always present. I know, oh God, we might be troubled in our heart. We might be troubled physically and spiritually, oh God. I pray that you may be present so that, oh Jehovah, we are not, oh Jehovah, King of the glory, put into disappointment, put into death again, oh God. And now what I want to come against is, oh Jehovah, as a young person, oh Jehovah, today, I want to come against every premature death. I pray that no youth shall die in the mighty name of Jesus. Because you have good plans for us, O Jehovah. And the Bible says, oh God, your plans is not to harm us. Oh Jehovah, we pray, oh God, that we are going to stand strong, and because we have a hope and a future for a good life, oh Jehovah, we pray even for our young people, oh Jehovah, that we are going to live in this world. You are going to give us many years, oh Jehovah. Any evil that is allowed in us, oh Jehovah, any bloodshed we come against, oh God, come and change this country. Come and change our leaders, oh God. Come and change those who are around us, oh Father. Because, oh Jehovah, no one should take charge, oh God. Whatever it is yours, it is yours. Whatever it is not yours, is not yours, oh God. Come and let what is yours to stand in the mighty name of Jesus Christ. So I pray, oh God, that you are going to bless us, you are going to be with us, you are going to make us strong again. And we pray that believing and trusting in your name, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen.
Amen, amen. And may the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
Karibu sana MC.
Thank you. I want to appreciate Pastor Frank and Njoroge James. They were sent by Bishop from JCM. And from here we are going to proceed to Kangema, Yego, Githunguri, somewhere called Kada Grounds. And I want to, this minute, to invite the transport manager. He will then direct us on what to do next. Welcome.
Okay, thank you, thank you. Tuko na magari mawili ya matatu. Kuna familia ambayo imetoka Githurai. Kuna gari za Forward Travelers ziko pale. Kuna KDS, watu wa Githurai waingie hiyo KDS iko pale. Kuna yule ako na hiyo mpango. Mrs. Wafula ako wapi? Mrs. Wafula ndiye ako na huo mpango wa hiyo gari. Kuna hiyo gari ingine KDR. Sofia na coordinate hapo. Kutoka hapa tutaenda moja kwa moja. Kuna ambulance, tuko na ambulance mbili, Soko Rescue Team na JCM. Tumepewa ambulance mbili ndio zitatangulia mbele. Si ndio wapi Muha? Tutatangulia hizo mbili, alafu gari ya mwili, gari ambayo sawa, ni sawa. Okay, hiyo gari ya JCM itangulie mbele, gari ya mwili nyuma yake ya Sonko Rescue Team. Kutoka hapo ni gari ambayo imebeba wazazi, kwa sababu kuna mzazi amesema hataingia hiyo gari ya nne ni ya mzazi. Kwa hivyo hizo zingine zifuatane nyuma. Kutoka hapo tunaenda mpaka kwa maji, tukae hapo kama dakika kidogo, tungoje wale wako town. Kutoka hapo tunaenda moja kwa moja mpaka pale Githunguri. Kwa hivyo tuingie kwa magari zetu sasa. Sonko Rescue Team, saidieni. Yes. Alafu kidogo, a minute. Wala kidogo tupatie nafasi dakika mbili. Kujeni familia. Na mmechelewa tafadhali. Naomba
Songesha nyuma. Rudi. Wazee.
Ona, niangalieni. Dorai. Isa.
Kama unajua hutaweza kujicontrol, tafadhali. Tafadhali.
Kidogo tu, kidogo tu.
Ambulance imefikisha mmoja.
Acha tu akae tu hapo.
Tafadhali.
Bado unanipisa ndĩraũra.
Oh, sorry.
Haya, tafadhali.
Sawa.
Ikarai hau, ikarai. Sawa.
Kuona na kuingia kwa gari. Kuona na kuingia kwa gari.
Nĩ ũguo. Sawa. Thank you.
Kuwe na siku njema.
Nona nĩ ndĩ timu ya ushers mũndũ wakwa. Handũ ha kũhoyaga matano rĩ, niĩ ngĩũka ndutĩre wĩra.
Sawa sawa.
Kwanyu matuire no mweire PK na niĩ ndĩ mũrani.
Huyu ndio Pastor Frank. Salimia watu Pastor Frank. Pastor Frank anasema salimia watu, tuko watu 500.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Today it's a very sad day for us, even as a country, as a church, and also as a family, because it is the day that we are burying Boniface Mwangi. And what I want to urge to all Kenyans,
Roga. Ke.
let us pray for our country, let us pray for peace, liberty, and also let us spread love to one another.
Nĩ Njoroge James ũrarĩ nake. Ĩĩ. Ĩni.
Because the Bible says, where there is unity, God commands a blessing.
Oh, ũrerora mwana wakwa kana?
So I pray if we remain united, we are going to partake great blessings from our Lord.
Ĩni. Sawa.
So today we are proceeding now to Murang'a, a place called Kangema. That's where we are going to lay Boniface to rest. And we believe that God is going to give us a good day and a peaceful day. And we are all praying for the family. And may God take care of you. Let us remain united. God bless you. Amen. Jehovah.
Haya. Sawa.
Yes.